Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo tumekuwa tukikusogezea kila updates kuhusiana na sakata la moto unaoteketeza maeneo mbalimbali jijini Los Angeles nchini Marekani. Na kwa siku ya leo tumepata taarifa kuhusiana na moto huo, na taarifa tulionayo ni kwamba wakazi wa kusini mwa California jijini Los Angeles nchini Marekani wanapitia wakati mgumu kutokana na upepo mkali unaopuliza na kutishia kusambaa kwa moto ambao umeteketeza makazi na kusababisha vifo takriban 27 huku maelfu wakiyakimbia makazi yao. Shirika la Associated Press limeripoti leo Jumatatu Januari 20, 2025 kuwa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini humo imetoa tahadhari kuwa huenda kukatokea hali ya hatari kutokana na upepo unaotarajiwa kusambaza moto huo kwa kasi. Miongoni mwa maeneo yanayotarajiwa kuwa na hatari zaidi jijini Los Angeles na baadhi ya majimbo ya Ventura kuanzia Jumatatu mchana hadi Jumanne asubuhi kutokana na upepo wa Santa Ana unaotarajiwa kupuliza katika maeneo hayo. Kwa mujibu wa mamlaka hiyo, upepo huo maarufu kama Santa Ana unatarajiwa kupuliza kwa kasi ya kilomita 113 kwa saa hadi kilomita 160 kwa saa kwenye maeneo ya pwani na milimani mwa jiji hilo. Mtabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini humo, Rich Thompson, amesema hali ya upepo mkali inatarajiwa kupuliza maeneo mengi ya jiji hilo na kuwepo kwa unyevunyevu wa chini ambao unaweza kuchochea kusambaa kwa moto huo. Amesema moto huo unaendelea kusambaa na kushindikana zaidi kudhibitiwa kwa sababu eneo hilo halijapata mvua kwa kipindi kirefu tangu Aprili 2024. Hatari ya moto huo inatarajiwa kusambaa kutokana na upepo unaotarajiwa kupuliza kwa kasi ya kilomita 97 kwa saa eneo la kusini mwa California hadi mji wa San Diego siku ya leo, huku wakazi wa eneo hilo wakitakiwa kujaza mafuta kwenye magari yao tayari kuyakimbia makazi yao watakapotangaziwa kufanya hivyo. Kutokana na moto huo ambao bado haujadhibitiwa eneo la Pasadena, Altadena na Palisades, ofisi ya mganga mkuu wa jiji la Los Angeles imetoa tahadhari juu ya uwepo wa vumbi na majivu yanayoweza kuwa na vimelea wanaosambaza magonjwa, hivyo kuwataka wananchi kuvaa barakoa muda wote. Onyo hilo limetolewa wakati ambao maofisa wa zimamoto wanaendelea kushirikiana na wafungwa zaidi ya 1500 kupambana na moto unaendelea kuwaka jijini humo, hususan moto wa Palisades na Eaton ambao umeshateketeza miundombinu ya makazi zaidi ya 14,000. Kwa mujibu wa ofisi ya zimamoto jijini Los Angeles, tangu kuibuka kwa moto huo Januari 7 mwaka huu, eneo la Palisades umedhibitiwa kwa asilimia 52 pekee, huku moto wa Eaton ukidhibitiwa kwa takriban asilimia 81. Msemaji wa kitengo cha zimamoto eneo la Palisades, Danny Collins, amesema maofisa hao wamefanikiwa kudhibiti moto huo ambao umeteketeza kilomita za mraba 96 kwenda upande wa pwani wa bahari ya Pacific, japo kuna maeneo ya ndani ambao bado yanaendelea kuteketea. Nanukuu, "Mara zote tumekuwa macho kuhakikisha tunatoa tahadhari kwa wakati wote tunapoona ishara ya hatari kutokana na moto huu. Tutaacha kutoa tahadhari pale ambapo tutafanikiwa kuuzima maeneo yote," amesema Collins, mwisho wa kunukuu. Msemaji wa kitengo cha zimamoto eneo la Eaton, Carlos Herrera, amesema maofisa wake wanaendelea na jitihada za kuzima moto huo wa eneo hilo, japo kuna tishio la kuibuka moto mwingine kutokana na upepo mkali unaopuliza jijini humo. Gavana wa California, Gavin Newsom, ameagiza kuwekwa kwa magari ya kuzima moto eneo hilo wakati wote, ndege za kumwaga maji na vifaa vya kuzimia moto kwa kutumia mikono ili kusaidia shughuli za dharura za kupambana na janga hilo. Namnukuu, "Mbinu hii ndiyo itakayotusaidia na kutuwezesha kupambana na moto huu ambao hautabiriki ni lini na saa ngapi utaibuka tena. Tunafanya hivi ili kuhakikisha tunaukomesha," amesema gavana huyo. Athari za moto huo zinatajwa kuwa huenda zikaongezeka zaidi, hususan eneo la Palisades na Eaton. Maofisa wa ukaguzi wanaendelea kufanya tathmini kubaini athari za moto huo. Nanukuu, "Timu yetu ya ukaguzi wa madhara inaendelea kufuatilia madhara ya moto huu, hususan maeneo yaliyoguswa na hatari, na tayari robo tatu ya eneo lililoungua limeshafanyiwa tathmini, amesema Collins, mwisho wa kunukuu. Ofisa huyo amesema tayari waliotakiwa kuyakimbia makazi yao kupisha athari za moto huo wameanza kurejea tangu Jumapili, hususan maeneo ya mlimani eneo la Pacific Palisades. Wakati huo huo, mamlaka jijini humo inawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kujaribu kuvunja na kwenda kuiba mali katika makazi ya waathiriwa wa moto huo jijini Los Angeles, na pia upelelezi dhidi yao umeanza kutokana na kosa la kujifanya maofisa wa zimamoto. Wawili hao wanadaiwa kuwa walijifanya maofisa wa zimamoto kwa kuvaa mavazi Na kudai kuwa wanatokea kitengo cha zimamoto eneo la Oregon, jambo ambalo halikuwa na ukweli wowote kwa mujibu wa idara ya polisi ya jimbo la Los Angeles. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.